Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Machakos County ambako vijana wa Gen Z tayari wanaendelea kujitokeza kwa wingi ili kushiriki kwenye maandamano makubwa ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika siku ya leo ili kuendelea kudai haki kwa comedian Sammy Kioko. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale Machakos County na je, gavana Wavinya Ndeti yuko wapi, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia mweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapochapishwa. Na mtazamaji, usalama unazidi kuimarishwa sasa hivi kule Machakos Town. Maofisa wa polisi wanazidi kushika doria ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wa Gen Z watafanya maandamano yao ya amani, hawataleta fujo na kikubwa zaidi hawatoruhusiwa kufika kwenye ofisi za gavana Wavinya Ndeti kwa sababu maandamano yao mwisho wao walikuwa wameyapanga kuyafanya kule kwenye ofisi za kaunti ya Machakos County ili kudai haki kwa Sammy Kioko ambaye hapo jana alikuwa amekamatwa na baadaye akapatikana yuko hali mahututi, anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Kwa kweli watazamaji wangu, ili swala linazidi kuleta sifa mbaya kwa gavana huyu Wavinya Ndeti ambaye anaonekana kutojali kabisa kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kati ya county government ya Machakos County na huyu comedian Sammy Kioko ambaye anasema kwamba anamdai ama anaidai ile serikali ya Wavinya Ndeti mamilioni ya pesa, na kwa hivyo imefika mwisho na ni lazima wananchi na wao wajiunge na yeye ili aendelee kudai haki yake. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Machakos Town uweze kuona vile hali ilivyo sasa hivi, wakati vijana wa Gen Z wanaendelea kuingia kwa wingi. Wale ambao wako hapa watazamaji wangu ni wale marafiki zake na wale supporters wake, na kwa hivyo safari yao wanataka kuielekeza kwenye ofisi za county government ya Machakos County. Hatujui hali itakuwa namna gani watazamaji wangu, kwa sababu nimewaelezea kwamba usalama umeimarishwa. Unaona maofisa wa polisi wako na magari wamekita kambi kila eneo. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Machakos Town, na kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hi guys, tuko hapa nje ya White House. Vile mko mmesema mpatane kwa maandamano, tuko hapa. Kate, how are you?
Hi baby.
Mambo? Uko aje? So, ndo huyo commentator 254.
Guy.
Hi mwe, hi Kome Kome.
Eh, niaje kome? Unajua mimi naweza rudi home saa hizi tu.
Chris. Chris ni aje?
Eh? I
I can give you a good idea. Nikupea idea fiti.
Nipatie. Nipe.
Tuko live pia nyinyi mkisema kuseme. Watu wako wanakungoja headquarters, wote wakungoja hapa, wanasema hapa ni siku hapa town.
Headquarter iko wapi? Haya, twende headquarter.
Huku ni mbali.
Unajua, I have a lot of time to waste.
Yes, so Chris, unaambiaje watu?
Twende headquarter. Nawaambia ni one time.
Aha.
Justice for Kioko.
Aha.
Yaani ni one time. Yaani tumekuja.
Haya. Haya, sawa sawa, tuko hapa White House.
Haya, na ni vibaya sana, nilikuwa nasema ni vibaya sana. Nimeona county government ya Machakos imetoa tear gas.
Eh?
Alafu hiyo tear gas isifanye kazi. Ni makosa sana.
Ah. Wametoa tear gas.
Eh, wameleta ndio ile pale.
Ah, amko serious, I swear.
Ni makosa, ni makosa.
Fuck.
Ni makosa.
Nini kwa shida yangu?
Twende.
So twende wapi? We Chris, usiende hivyo hivyo, tulia kwanza. Usiende hivyo, strategy bro.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kwa kweli watu kutoka kule Ukambani, Machakos kote sasa hivi wamekasirishwa na ili swala la Sammy Kioko, kwa sababu yeye wakati anaenda kudai haki unapata ya kwamba maofisa wa polisi wanamteka nyara, wanaenda wanampiga, anadhulumiwa, anateswa na mpaka analazimika kwenda kulazwa hospitalini. Kwa hivyo viongozi mbalimbali wamesema kwamba wanasimama na Sammy Kioko. Pia kuna wenzake macomedians, wanamuziki wako pamoja na Sammy Kioko ili aweze kupata haki yake, na wamesema ya kwamba siku ya leo watakuwa wanajitokeza pale ground. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tutakuwa tunashuhudia siku ya leo kule Machakos County ambako maandamano yameanza rasmi, na ni maandamano ambayo unaona watazamaji wangu, wananchi wako serious. Si eti walikuwa wanasema tu watajitokeza kwa maandamano alafu wakose kujitokeza. Tayari yameanza, na wale wengine wakiona maandamano yameanza basi watakuwa wanajiunga na wenzao ili kufika kwenye ofisi za county government ya Machakos County ili kutaka majibu kuhusiana na ili swala la Sammy Kioko, apewe haki yake, waache kumdhulumu, waache kumtesa. Kama anaidai serikali ya county government ya Machakos, basi impatie haki yake kuliko kuendelea kumdhulumu mpaka analazimika kwenda kulazwa hospitalini. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hili swala la Sammy Kioko, kwa sababu serikali ya county ya government ya Machakos County imekuwa ikikana na kusema ya kwamba hakuna biashara yoyote ambayo walifanya na Sammy Kioko, na kwa hivyo huenda haya mambo yote ambayo analeta ni mambo ambayo yamechochewa na wale wapinzani wa kisiasa wa gavana Wavinya Ndeti. Sijui unalichukulia vipi ili swala wewe mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.